Ninaomba operator wa machine hii ya kushusha mwili, naomba aje hapa karibu na mke wa marehemu pamoja na watoto marehemu. Operator wa machine, na naomba tuwaongoza kwa ajili ya kubonyeza ili kushusha mwili.
Mwili wa marehemu mpendwa wetu Daktari Faustin Ndugulile ndio huo unashushwa na familia yake. Ninaomba tusimame kwa heshima ya zoezi hilo. Wakati mwili unashuka, waombolezaji wa kwa waume tunaweza kupunga mkono wa buriani kwa Daktari Faustin Ndugulile. Heri Dokta, tutaonana tena. Ndugulile. Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi tulioko mahali hapa, naomba tuketi na waombolezaji wengine. Mheshimiwa Baba Padre, endelea.
TV, mwili tayari umeshushwa kwenye nyumba yake ya milele, na kama ambavyo unaona ndugu jamaa na marafiki, huyo ni wakiwa na huzuni, wakiwa wanalia kwa kuondokewa na mpendwa wao. Ni hatua ya mwisho kabisa hii kwa mpendwa wao, kwa ndugu yao. Kama ambavyo unaona huyu ni mama akihuzunika hapo kuondokewa na mtoto wake akiwa haamini, ukizingatia leo ndo siku ya mwisho kabisa. Ameona jeneza siku zote hizi, wiki yote hii, lakini leo hii jeneza ambalo alikuwa akiliona nalo limeshawekwa chini. Na unaweza kuona ni namna gani wafiwa huwa wanapata shida, mtazamaji. Mara zote wamekuwa wakifarijiwa, wamekuwa wakipewa moyo na waombolezaji, lakini baada ya tu ya mazishi wamekuwa na mtazamaji, hiyo ni familia, ni mke wa marehemu pamoja na watoto wake wawili, nao wakishuhudia baba yao mpendwa akihifadhiwa katika nyumba yao ya milele. Ni hatua ya mwisho kama ambavyo nimesema, hawataweza kumuona tena, na viongozi mbalimbali wa serikali nao wako hapo wakisubiri ama wakishuhudia namna ambavyo mpendwa wao akihifadhiwa katika nyumba yao ya milele. Mtazamaji wa Global TV, eneo hili lina watu wengi sana, watu wengi sana wamekuja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili, haijalishi ni umbali wa namna gani. Mtazamaji, huyo ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, na yeye ameweza kuja kushuhudia namna gani mkuu Dr. Faustin Ndugulile akihifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Alikuwepo tangu jana katika viwanja vile vya Karimjee, lakini leo pia alikuwepo katika viwanja vya Tungi na ameweza kufika katika makaburi haya kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo Dr. Faustin Ndugulile anahifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Ni familia hiyo ya marehemu, mke wa marehemu pamoja na watoto wake wakiendelea na taratibu za maziko katika eneo hili. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao wako hapa kuweza kushuhudia tukio la muhimu kabisa kwa ndugu yao, kwa mpendwa wao Dr. Faustin Ndugulile. Na hapo mtazamaji, kama ambavyo unaona ni udongo, familia ikirusha udongo kwenye kaburi la mpendwa wao. Huu ni utaratibu ambao upo kwa Wakristo, kwa dini ya Kikristo. Baada tu ya jeneza kushushwa chini, baadaye wale ndugu wa karibu huwa wanapewa udongo kwa ajili ya kutupia kwenye kaburi, na ndiyo hatua ambayo inaonekana kama ambavyo unaona hapo. Mtazamaji wa Global TV, ni simanzi kubwa sana, ni mama mzazi huyo na yeye wa marehemu, na yeye pia akirusha udongo kwenye kaburi la mtoto wake. Hii ni kama ishara ya kuagana na ndugu yao, kama ishara ya upendo kwa ndugu yao. Mheshimiwa Faustin Ndugulile ameacha majonzi kwa watu wengi, wakazi wake wa eneo hili la Kigamboni wanasikitika sana na wameweza kujitokeza kwa wingi sana kuweza tu kushuhudia namna gani ndugu yao mpendwa wao kiongozi wao akihifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Ni katika makaburi ya Mwongozo ambapo amekuja kuhifadhiwa huku. Ni mbali kidogo na kule ambapo tumetoka, kule ambapo watu walikuwa wakitoa heshima zao za mwisho, lakini watu wamejitoa kweli kweli kuweza tu kushuhudia namna gani Dr. Faustin Ndugulile anakwenda kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Ni upendo wa namna gani? Ukiona mtu amejitoa kwa namna hii, ujue ni namna gani upendo wenu uko baina yenu. Bado utaratibu wa maziko unaendelea, bado ndugu jamaa na marafiki, wale ndugu wa karibu wanaendelea kurusha udongo Wanaendelea kurusha udongo kwenye kaburi la Dr. Faustin Ndugulile. Mtazamaji wa Global TV, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na yeye anaenda kwa ajili ya kurusha udongo kwenye kaburi la Dr. Faustin Ndugulile kama ishara ya kumuaga, kama ishara ya upendo, ya kumbukumbu, namna gani ambavyo alikuwa akiishi naye, namna ambavyo alikuwa akifanya naye kazi pamoja. Na mtazamaji, na huyo ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, na yeye pia amepata nafasi ya kwenda kutupa udongo ama kurusha udongo kwenye kaburi la marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Spika wa bunge huyo, na yeye akitoa heshima zake hapo, akiinamia kaburi kama ishara ya heshima. Waziri wa Nchi, Sera, Bunge na Uratibu, na yeye huyo William Lukuvi, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupata nafasi ya kwenda kurusha udongo katika kaburi la Dr. Faustin Ndugulile, na yeye kama ambavyo unamuona akirusha udongo kwenye kaburi kama ishara ya upendo, kama ambavyo unaona hapo ameweka ishara ya msalaba kwa Wakristo ni kama heshima. Mtazamaji wa Global TV, viongozi mbalimbali wanapewa nafasi hiyo, na sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, na yeye akijongea kwenye kaburi kwa ajili ya kurusha udongo kama ishara ya upendo, kama ishara ya ukumbusho kwa Dr. Faustin Ndugulile. Mheshimiwa Jenista Mhagama na yeye waziri wa afya, na yeye pia anakwenda kwa ajili ya kurusha udongo kwenye kaburi la Dr. Faustin Ndugulile. Kama ambavyo uliona tuliweza kuwa naye tangia jana, aliweza kumzungumzia mambo mengi sana. Aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo ameweza kuishi naye. Mtazamaji wa Global TV, viongozi mbalimbali bado wanapewa nafasi ya kuweza kutoa ama kurusha udongo kwenye kaburi la marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Mtazamaji, katibu wa bunge na yeye pia anakwenda kurusha udongo katika kaburi la Dr. Faustin Ndugulile kama ishara ya upendo, kama ishara ya kumbukumbu. Mtazamaji wa Global TV, Paul Makonda huyo mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Paul Makonda na yeye ameweza kushiriki maziko haya, na hapo na yeye pia ameweza kupewa nafasi ya kuweza kurusha udongo katika kaburi la Dr. Faustin Ndugulile, kama ambavyo unaona akipiga saluti kama ishara ya kama ishara ya shukrani. Na mtazamaji wa Global TV, bado viongozi wanaendelea kutoa heshima zao. Mtazamaji wa Global TV, bado viongozi wanaendelea kurusha udongo, na balozi wa Tanzania nchini India huyo naye ameweza kurusha udongo katika kaburi la Dr. Faustin Ndugulile. Mtazamaji wa Global TV, bado viongozi mbalimbali wanapewa nafasi ya kuweza kurusha udongo katika kaburi la ndugu yao, la mpendwa wao Dr. Faustin Ndugulile. Tunaona namna gani viongozi wakiwa na majonzi, wakiwa na simanzi kubwa kwa ajili ya kushuhudia hatua hii ya mwisho ya kumuaga na kumhifadhi Dr. Faustin Ndugulile Katika nyumba yake ya milele. Viongozi mbalimbali wamejitokeza kweli kweli, ndugu jamaa na marafiki, lakini wananchi wa jimbo hili la Kigamboni ambao ni wapiga kura wake, na wao pia wameweza kujitokeza kuweza kushuhudia hatua hii. Mtazamaji wa Global TV pamoja na Jambo TV, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umupe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umupe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umupe Bwana, apumzike kwa amani.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.